Sasa bara la Afrika linajua ubora wa Simba. Leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, klabu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika ilikuwa inapambana na klabu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Waafrika wameshuhudia namna ambavyo vilabu bora vinavyopambana katika uwanja, nyasi zinakwenda kumia. This is Simba. Hii ndio Simba. Niwaambie tu wana Simba, kikubwa mashabiki, tunahitaji kuiunga mkono timu yetu. Tuna wachezaji wazuri, tulipita katika kipindi kigumu. Simba hii ninayoiona, waandishi mko mbele yangu, uwekeni hii clip ambayo nitakaizungumza. Simba anakwenda kucheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Wametaka tutakwenda, hawasipotaka sisi tutakwenda. Simba anakwenda kucheza nusu fainali klabu bingwa barani Afrika. Wametaka ndio hivyo, wasipotaka ndio hivyo, lakini huo ndio ukweli.
Kipi kimebadilika kwenye kikosi cha Simba? Unadhani ujio wa mwalimu mpya au wachezaji wenyewe?
Ni mwalimu mpya Benchika, kuna kitu amekiongeza. Ni mwalimu bora katika bara la Afrika. Huwa mara nyingi napenda kusema, nitaendelea kulisema, Afrika na nchi 54 ina vilabu 810. Kocha bora aliyetoka katika vilabu 810 ni mwalimu Benchika. Mwalimu wa kwanza aliyechukua ubora katika bara la Afrika ni mwalimu wa timu ya taifa ya Morocco. Mwalimu wa pili aliyechukua nafasi kwa ubora katika bara la Afrika ni mwalimu wa taifa wapi? Senegali. Lakini mwalimu wa tatu aliyechukua ubora katika walimu bora katika bara la Afrika ni mwalimu wa Simba Sports, mwalimu Benchika. Angalia row block walioiweka. Angalia na namna ambavyo mwalimu alivyofanya vitu vikubwa katika kufanya sabu zake. Mwisho wa siku mimi nafikiri kila mwana Simba umeona jinsi ambavyo alivyofly. Amefanya sabu ambazo hakuna mwana Simba aliyefikiria, lakini ukiangalia kitaalamu amekwenda kupiga low block. Na hii inanikumbusha nini? Mwalimu wakati alipokuwa katika kombe la Super Cup, wakati anacheza na Al Ahly, alipata goli la mapema kabisa, alikwenda akaweka ukuta Berlin, biashara ikafanyaje? Ikaisha. Leo kwa mara ya kwanza watu wanamshuhudia Juchu katika mechi kubwa. Kwa mara ya kwanza watu wanamshuhudia Hussein Kazi yule, nani yule? Sawa? Katika hii inaonyesha namna ambavyo ubora na ukubwa wa mwalimu.
Ngoja tumalize na hii hapa. Mechi kadhaa nyuma walikuwa wanasema kina Kisugu vyao wanasifia wachezaji bila nini bila nini. Unaongea nini kuhusu hili?
Kwanza niwapongeze, hawakuwa na nia mbaya, nia yao ilikuwa nzuri. Kutuita sisi chawa, kutuita sisi kunguni, vyote ni vyote, kwa sababu wanasimba kuna kitu walichukua na kiamini kupenda kwenye timu yao, walikuwa wakiamini. Lakini ninachokiamini, wanasimba wote ni wamoja, wanakuja kuisupport timu yao, na siku zote tunasema Simba nguvu
moja. Kesho kuna mechi nyingine hapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, watani zako wanacheza Yanga Sport Club dhidi ya Medeama. Unadhani wanaweza kuchomoa kwenda hatua ya robo finali?
Kwanza ndio kwanza unaniambia wewe kwamba Yanga inacheza kesho.
Ufahamu?
Anacheza na nani?
Anacheza na Medeama.
Mashindano gani?
CAF Champions League.
Wajiombee. Wajiombee. Sila kwetu limeisha.
Ila Kisugu watu wanasema kwamba CAF Champions League tunakuwa ni kitu kimoja.
Au unasema wewe? Sisi tunasema hivi, unapokwenda kwenye bahari ikachafuka, mawimbi yakawa yanapiga, kila mmoja anaiombea nafsi yake. Simba tumejiombea labi nafsi yetu, mwalimu amekubali, tumewafunga Wydad goli 2, tumepata pointi 3, kila mmoja amefurahi. Na siamini kama kuna mwana Simba Tanzania anajua kesho kuna timu nyingine inacheza katika uwanja huu.
Clean sheet ya pili ya
Kabisa kwenye mitandao.
Wala mimi sijui nini kinachoendelea, wala sifahamu.
Kuna wachezaji umewataja hapo ambao wamepewa nafasi kwenye mechi ya leo, pengine walikuwa wakishika mpira, baadhi ya watu walikuwa wakiwazomea, mtu kama vile Kaze kule Duchu kule pembeni. Unadhani ilikuwa ni sahihi kwa mashabiki kwa bull vile?
No comment kwa sababu sina hoja, sijaona, siwezi kulijibia hilo.
Amaliza.
Hamna maswali?
Burudani. Kweli naona.
Onana anaangalia engo kule, tayari walikuwa wanatamba, wao Onana na nani nani? Paka wamezuzwa na goli 2. Onana mechi moja kati ya mbili.
Bado kuna mechi nyingine mbili, kuna uwezekano kutia zaidi.
Nakwambiaje, Onana anawezekana ndo akawa mfungaji bora. Tayari ana mbili, mechi ijayo mbili na mechi inayokuja mbili, anamaliza na goli 6. Umemfunga nani? Sisi tumemfunga Wydad, timu namba 2 barani Afrika, bingwa mtetezi, mwana fainali wa African Football League, mwana fainali wa klabu bingwa. Umeelewa? Yaani
Mbona unawadharau hivyo wapinzani sasa?
Sio kama na wapinzani, ni mdharau nani? Wydad mimi ni mdharau?
Unamdharau Yanga.
Yanga ninamdharau kwa sababu yeye huyu si mtu wa ndani ndani hapa. Yeye asubirie tu mechi za Yanga kushinda. Yaani klabu bingwa ameiona. Yanga apate hata pointi 3 hata mechi Hiyo kesho yenyewe nakwambia sare.
moja.
Vipi leo man of the match, watu wanaongelea performance ya Ayubu, bado kuna Onana, wewe unaenda na nani?
Katika hawa wawili, hawa wote hawa mimi ninawaita, siwaiti man of the match, hawa naita man of the match.
Umetisha sana.
Wote wawili, Onana ni man of the match na Ayubu Lakred ni man of the match. Especially wachezaji wa Simba wote ni man of the matches.
Bwana Inonga, kuna picha fulani zilipigwa jana za Inonga mazoezini na leo kafanya kapiga tikita kama mbili hivi za kuokoa hatari. Kabisa. Unamzungumziaje?
Yaani pale ndo unapata uasilia kwa nini Berkane wanamtaka nani? Wanamtaka Inonga. Kwa nini Wydad wenyewe wanamtaka Inonga? Kwa nini National Al Ahly wanamtaka Inonga? Inonga sio mchezaji wa kawaida. Simba yani pale unapoona pale ile safu ya nyuma ile, wale ndo mabeki. Mimi siku zote nawaambiaga Yanga, wewe unaposema una beki bora umepambana na nani? Yaani beki yako imekutana na forward gani? Umeelewa? Yaani beki bora ndo ile imekutana na forward, umekutana na Sambu. Sambu unamjua wewe?
Jonathan Sowah bwana huko walikutana nao.
Jonathan Sowah? Sasa Soa yule mchezaji yule. Yaani yule Soa na Kibu Denis ni bora Kibu Denis.
Mbona tetesi zinasema kwamba Simba wanamtaka?
Nani?
Tetesi.
Si tunaweza tukamtaka Soa, afu Baleke anacheza namba gani? Si hatusajili ovyo, ndio maana ukaambiwa tetesi. Yaani mchezaji umuone mechi moja tu dakika 5, kipi kikubwa alichokifanya ile penalti?
Wenzako wanafunga safari marais.
Nani?
Kufuata wachezaji.
Wapi? Wao wanafunga safari, si wanaongopeana tu, tumeenda Brazil, sijui engineer yuko si Argentina, sijui anaenda kutalii tu ule. Awapige wao wachezaji wao ndio wakina Skudu waje kwenye ligi wacheze ligi. Lakini sio klabu bingwa, hii inaitwa klabu bingwa.
Afrika. Bana, shukrani sana.
Thanks a lot.
Tunaenda kumuita Ayub, sio Ayubu tena, sababu tukimuita Ayub takuwa kidogo na hadhi yake yani tofauti. Na Onana tunaenda kumuita jina la Will, sio Onana tena, tunaenda kumuita Will sababu anatesta Cristiano Ronaldo, anatesta ya Messi, anatesta ya Mbappe, wachezaji wote mahiri unawaona kwenye testa ya Willy Essomba Onana. Kwa hiyo Simba yetu sijui nisemeje ndugu yangu.
Kwa ile ya kusema Onana Galasa Onana wamepigwa, ile saizi haipo tena.
Onana alikuwa hajapata mtu sahihi wa kumwelekeza nini afanye, kwa sababu Onana tulikuwa tunamfuatilia kipindi anacheza kwenye ligi yao. Leo tukaja tukamuona anacheza kwenye ligi yetu, tukaona mbona huyu sio Onana, lakini akaja kocha wa makocha Afrika akaenda akatengeneza kabisa shape ya Onana. Alipokuja tu akasema Onana ni bonge moja la mchezaji, na ni kweli tunamuona sasa hivi. Wewe klabu bingwa unaenda kufunga magoli na alikuwa anaongeza tatu asingeumia, alikuwa anaondoka na mpira kwa mara ya kwanza aondoke na mpira. Onana huyu ambaye ameenda kutengenezwa, tunaenda kumuona Lulu kwenye klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo tunaenda kuona wachezaji wengi, tunataka kina Onana kama saba hivi kwenye klabu ya Simba. Sasa hivi mpaka kina Duchu wanaonekana wanawaka hivi. Eh bwana, hii Simba ni ya moto. Oya we, hii Simba inapoelekea ni raha tu. Kwanza tangu aje Benchika mimi nanenepa ujue. Mashavu mashavu unaona kabisa. Yaani nanenepa, najiona kabisa nanenepa tangu aje Benchika. Raha ya Benchika naiona ndugu yangu.
Bwana, vipi leo Wydad? Wydad tuseme wabovu au ipo vipi?
Yaani sio wabovu, Wydad ni wazuri, isipokuwa amekuja wakati mbaya. Yaani mimi nawaambiaga, ukija wakati ambao mnyama anahitaji jambo lake ni hatari sana. Yaani usikutane na Simba Sports ndugu yangu.
Yeah. Hii kofia na yokote.
Yeah? Hii. Hii kazi anayoifanya Mediali ndio inafanya tuhamasike kama hivi. Wala sio DJ Msondo. Hii ni kwa ajili ya Mediali. Unajua Mediali anafanya kazi kubwa kutushawishi.